Salim, natokea Bahi.
Ndio.
Nilisumbuliwa tumbo kuanzia 2018, nikawa natoka usaha kwenye kitovu, ikifika usiku kitovu kinavuja usaha, ikifika asubuhi sioni hata kidonda. Hiyo hali ilinipelekea hadi nikaenda kwa waganga, wakaniharibia tu hela zangu. Nikaenda kwa waganga hadi waganga wananiambia, yaani wewe tatizo lako tumelichoka, cha kwanza hapa hakuna dawa za kukutibia wewe.
Waganga wakakataa.
Wakakataa. Kila nikienda kwa mganga ninaambiwa wewe tatizo lako kwanza ni zito, sisi hatuna dawa za kutibu wewe, labda nenda kwa mganga fulani anaweza. Nikienda kwa mganga huyu ananiambia, dada, hapana, mimi hiyo dawa sina, nimeshawatibu wengi sana. Nikabidi nizunguke hospitalini, nikipima hospitalini ninaambiwa sina tatizo lolote.
Hospitalini hawaoni ugonjwa.
Sina tatizo lolote wala sina ugonjwa. Lakini nikirudi nyumbani kuanzia 2018 hiyo nikilala usaha unaanza kutoka usiku, unakuta nimechafuka mashuka yote na usaha unanuka. Ikiingia mara mwezi, baada ya kuingia period, mimi kitovu kinaanza kutoa kwanza usaha. Usaha ukikata, nikiingia period mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8 ndio natoka.
Unaingia period miezi miwili.
Miezi miwili ya. Nikiingia period hizo miezi ninaweza kumaliza miaka 3 siingia hata period. Lakini nilipeleka hivyo muda nikahangaika sana hadi mwanaume akanikimbia.
Hadi mwanaume akakimbia.
Akakimbia akasema mimi naenda kuoa, nikamwambia sawa. Nikazunguka kwenye maombi kwenye makanisa madogo madogo, lakini sikupata fanikio. Tukaja kuhamia huku Dodoma. Tulipohamia huku Dodoma, nikafungua redio nikasikiliza unatabiri. Na mimi nikabidi nitafute kanisa lilipo.
Ndio.
Nikaja hapa baba ukanitabiria, nikanunua maji na mafuta, nikaenda kupaka kitovu changu. Ukanitabiria kitovu mbona kinaungua, nikasema ndio.
Kitovu kikawa unasikia kinaungua.
Ungua.
Ehe.
Baadaye nikawa nakipaka mafuta, nikiwa ninalala ninaota niko makaburini, ninalala ninaota nyoka zinakuja. Ninalala ninaota kama naninuliwa kitandani. Ninalala nasikia kabati zinafunguka. Nikasema tatizo nini? Nikamwambia mwanaume, wewe umeingia Freemason. Akasema tatizo ni la kwako.
Akamwambia mwanaume, naye akakwambia tatizo la kwako.
Umeingia Akaniambia tatizo ni la kwangu.
Ehe.
Akasema wewe usipojishughulikia unakufa. Na kweli mimi nikiota naota nakufa.
Akakwambia usipojishughulikia Mwambie jirani yako usipojishughulikia utakufa.
Unakufa.
Ehe.
Baadaye nikamwambia sasa nipatie pesa. Akasema mimi pesa nakupatia, lakini kwa waganga umechoka. Kama ni pesa ya kwenda kanisani mimi nitakupatia, lakini kwa waganga mimi usiniambie habari za pesa.
Ehe. Baada sasa ya kutumia maji na mafuta nini kimetokea?
Baada ya kutumia maji na mafuta nilisikia tatizo tumboni kama kuna kitu kinatembea. Kitu kikawa kinatembea kuanzia kiunoni mpaka kwenye kitovu. Nasikia maumivu makali. Lakini Alhamisi nikaja hapa ukaniambia nenda Michael akakuombee. Nilikuja naumwa, nikakwambia baba naumwa. Michael nikamwona akaniombea. Aliponiombea nikarudi nyumbani, nikabana kutapika, nikatapika, nikatoa mdudu mwenye miguu 36 na macho na meno na mapembe.
Akatapika mdudu. Na huyo mdudu alikuja naye kanisani. Wangapi walikuwepo Ijumaa? Alitapika mdudu yuko kama jongoo. Ehe.
Baadaye nikarudi nyumbani nikatumia tena mafuta, nikashika yule mdudu nikamchoma. Nilipomchoma yule mdudu haungui, nikabidi nimwagie mafuta ya upako. Nilipomwagia mafuta ya upako, baadaye nikarudi nje, nikatoka getini, nikaitwa na mdada wa kazi akaniambia mdudu wako amegeuka amekuwa nyoka. Nikasema nyoka? Akasema ndio. Akasema, nikamwambia ameingia wapi? Akasema ameingia chumbani. Nikamsaka chumbani, nilipomsaka chumbani nikakuta ni nyoka, akajikunja mara nne anataka kuning'ata. Baadaye yule nyoka nikamuua, nikamchoma moto. Nyumbani nikasikia kwamba dada yako mkubwa akapata ajali kafariki.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza, huyo mdudu alimleta hapa Ijumaa, amemtapika Alhamisi usiku.
Ijumaa akamleta.